Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha mzunguko wa tano kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu katika mechi za mzunguko wa tano klabu bingwa Yanga Sports Club kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na nchi ya Tanzania wameweza kucheza mechi ugenini dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao Yanga Sports Club ama Young Africans waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa katika mechi hii basi, kwa upande mwingine kuna wachezaji wa Yanga Sports Club ambao walionyesha kiwango bora sana, wameweza kuchaguliwa kuingia katika kikosi bora cha mzunguko wa tano kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kabla ya kwenda kukitazama kikosi hiki, basi wewe kama ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka Yanga Sports Club, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe, je, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club? Na kama unaipenda Yanga Sports Club, like video yetu ili tuende sawa. Sasa kikosi bora cha mzunguko wa tano kombe la klabu bingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni goalkeeper wa Stade Abidjan ya nchini Ivory Coast. Hapa tukienda kumuongelea Drissa Bamba. Drissa Bamba ni golikipa ambaye alisimama katika milingoti mitatu wakati Stade Abidjan wakicheza dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ulimalizika kwa Al Ahly kushinda mabao 3-1. Licha ya Al Ahly kushinda bao 3-1, lakini golikipa Drissa Bamba wa Stade Abidjan alikuwa hodari sana, aliweza kufanya saves 7 na save 5 zilikuwa ndani ya box na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 kati ya 10. Lakini eneo la fullback namba 2 amechaguliwa fullback wa klabu ya soka ya Al Ahly. Hapa tukienda kumuongelea Khalid Abdelafata. Khalid Abdelafata ni fullback ambaye kwa upande mwingine aliweza kuchangia bao moja kati ya magoli matatu ambayo Al Ahly walipata dhidi ya Stade Abidjan, na kwa upande mwingine fullback huyu aliweza kutoa assist ya bao moja kati ya mabao matatu ambayo Al Ahly waliweza kushinda dhidi ya Stade Abidjan, na Khalid ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5 kati ya 10. Eneo la center back, fullback namba 3 amechaguliwa fullback Karim Hafiz. Karim Hafiz ni fullback wa klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri, ambapo Pyramids walikuwa wakicheza dhidi ya Sagrada Esperance ya nchini Angola, mchezo ambao Pyramids walishinda bao 1-0. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine alikuwa ni muhimili mkubwa kutokea ubavu wa kushoto. Karim Hafiz ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.0 kati ya 10. Eneo la center back namba 4 amechaguliwa center back Mohamed Tougai. Mohamed Tougai ni center back wa klabu ya soka ya Esperance ya Tunisia, ambapo sote tunafahamu Esperance walikuwa wakicheza dhidi ya Joliba ya Mali, mchezo ambao Esperance walishinda bao 1-0, lakini Mohamed Tougai center back huyu aliweza kupiga kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba golikipa wake haruhusu goli lake kutikiswa, na mchezaji huyu Mohamed Tougai ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Eneo la center back namba 5 amechaguliwa tena center back wa klabu ya soka ya Esperance. Hapa tukienda kumuongelea Hamza Jelasi. Hamza Jelasi naye pia akisaidiana na center back Mohamed Tougai waliweza kuizuia Joliba ya Mali kutokupata goli, huku wao Esperance wakibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Hamza Jelasi ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.6 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya MC Alger ya nchini Algeria. Hapa tukienda kumwongelea Akram Bouras. Akram Bouras alikuwa hodari sana wakati timu yake ikicheza dhidi ya TP Englebert Mazembe. Akram Bouras ndiye aliyeshinda bao kwa mkwaju wa penati ambalo MC Alger waliweza kulipata dhidi ya TP Englebert Mazembe, na Akram Bouras ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5 kati ya 10. Eneo la winga namba 7 amechaguliwa Ahmed Nabil Koka. Ahmed Nabil Koka ni winga hatari kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Al Ahly kama tulivyokujuza hapo awali waliweza kushinda mabao 3-1 dhidi ya Stade Abidjan, na Ahmed Nabil Koka aliweza kupiga key pass 3 na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupiga pasi nyingi sana katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya Stade Abidjan, na Ahmed Nabi Koka ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 8 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Fahamu FAR Rabat walikocheza dhidi ya Raja Casablanca ya pale pale nchini Morocco, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini kiungo huyu Khalid Aiti Okrahane alikuwa katika ubora wa hali ya juu akihakikisha kwamba klabu yake inapata sare mbili mbele ya Raja Casablanca. Na Khalid Aiti ameingia katika kikosi bora cha wiki kama kiungo namba 8 akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Eneo la mshambuliaji namba 9 amechaguliwa mshambuliaji kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri. Hapa tukienda kumuongelea Wessam Abu Ali. Wessam Abu Ali ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa hodari sana wakati Al Ahly wakiisweka Stade Abidjan magoli 3-1 pale nchini Ivory Coast. Na Wessam Abu Ali aliweza kutoa pasi moja ya bao katika magoli matatu ambayo Al Ahly aliweza kuyapata dhidi ya Stade Abidjan. Na Wessam Abu Ali ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.7 kati ya 10. Na eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa mchezaji Emam Ashour. Emam Ashour ni miongoni mwa nyota ambao waliweza kutikisa sana katika mechi za mzunguko wa 5 ambapo Al Ahly waliweza kuisweka mabao matatu Stade Abidjan. Emam Ashour ni mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Al Ahly, na mchezaji huyu tunaona ndiye ambaye alifunga mabao yote matatu. Yani kiufupi Emam Ashour alipiga hat-trick katika mchezo ambao Al Ahly wanaibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Stade Abidjan. Na mchezaji huyu tunaona Emam Ashour ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 10 kati ya 10, yani mchezaji ambaye alikuwa katika kiwango bora sana, yani alikuwa katika kiwango cha nyota 5. Ukimwangalia mchezaji huyu kwa upande mwingine ndiye ambaye amefanya vizuri katika mechi za mzunguko wa 5. Ukiachana Emam Ashour kuingia kama kiungo namba 10, winga nambari 11 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki alikuwa katika ubora wa hali ya juu wakati Yanga Sports Club wakifunga Al Hilal Omdurman pale nchini Mauritania, na mchezaji Stephane Aziz Ki ndiye ambaye alifunga bao pekee ambalo liliweza kuipa ushindi klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiangalia mchezaji huyu aliweza kuchangia ushindi wa Yanga kwa 100%, na mchezaji Stephane Aziz Ki ameingia katika kikosi bora cha wiki kama winga namba 11 akiwa na wastani wa 8.1 kati ya 10. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi bora cha wiki. Klabu ambayo imetoa wachezaji wengi ni Al Ahly wakitoa wachezaji wa 4, ikifuatiwa na klabu ya soka ya Esperance wakitoa wachezaji wawili, lakini MC Alger mchezaji mmoja, Yanga mchezaji mmoja, FAR Rabat mchezaji mmoja, Pyramids mchezaji mmoja na Stade Abidjan mchezaji mmoja. Kwa hiyo tunaona katika mechi za wiki ya 5, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wamefanikiwa tena kuingiza mchezaji mmoja ambaye ni Stephane Aziz Ki. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki cha wiki? Je, nani mwingine ambaye angestahili kuingia katika kikosi hiki na nani ambaye angestahili kutoka? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.